Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Naomi Bonifasi, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ninampenda Yesu tofauti na jinsi unavyofikiria. Naipenda kazi yake tokea alivyonichagua. Ndio maana alivyonichagua Yesu ananitumia. Mimi ni mtumwa. Mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana. Na mimi huwa namwambia Mungu, nitumie jinsi utakavyo wewe, sio jinsi nitakavyo mimi. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tunaingia kwenye neno lako. Tupe uwezo, tupe nguvu, adui shetani ashindwe, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wachawi na waganga wa kienyeji wanaoshindana juu ya masomo haya washindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Mungu ukashuke katikati yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa pazia likapasuka, pazia la hekalu, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tunasoma katika Marko sura ya 15 mstari wake ule wa 38. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwako na mwanamke akitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yese na Salome. Yesu alivyokata roho, Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivyokuwa akikata roho, pazia lile lilipasuka vipande vipande, kumaanisha kwamba mwana wa Mungu, mwana wa Adamu anainuliwa kwenda juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, Yesu alisulubiwa msalabani, akateswa, akapigwa, akachomwa, akatemewa mate, ili ya kwamba sisi wenye dhambi tupate kuokolewa. Oh, Yesu. Yaani Yesu saidie sana. Yesu akasulubiwa. Lakini leo tunapokwenda kwa waganga, mganga hajajitoa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote, mama hajawahi kujitoa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, lakini yuko Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya maovu yetu. Tulikuwa wasengenyaji, tulikuwa watukanaji, tulikuwa wazinzi, tulikuwa tunaopenda makelele, tulikuwa watukanaji, yani tunatukana matusi mazito, lakini oh, Yesu yote akayafuta msalabani, akajitoa, akapigwa, akatemewa mate, akachomwa mkuki, akavalishwa taji la miiba, lakini ili kwamba watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe kweli tunaweza tukajitoa kama Yesu, tukapigwa, tukapigwa. Leo tu tunakutana na jaribu la njaa, tunaacha wokovu. Tunapofanya dhambi tunamrudisha Yesu Kristo msalabani. Yaani Unaposoma neno, mtu wa Mungu, ninakuomba sana, situmii nguvu, sikulazimishi, ila ninakuomba unatafakari neno. Ni maneno mazito, yaani akamaanisha kwamba amekata roho, ameondoka mwana wa Mungu. Baada ya kuona sasa amekufa, wakaanza hao hao, aise, kumbe huyu kweli alikuwa mwana wa Mungu, huyu alikuwa mwana wa Adamu kweli, huyu alikuwa mtoto wa Mungu. Hata leo mimi na wewe tunapovumilia katika wokovu, Katika wokovu, wakati ule walizania ndugu kwamba tutamwacha Yesu, lakini tuliendelea spidi, japokuwa tulikuwa na majaribu mazito. Umelazwa hospitali, huoni hata mtu wakuja kukusalimia wala kukuletea chakula, lakini ulidumu katika imani, ulidumu hukutaka kumrudisha Yesu Kristo msalabani. Sasa leo tunakutana na jaribu kubwa, tunamwacha Yesu aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu, akajitoa kwa ajili ya maovu yetu. Tuna baba, tuna bibi, tuna mashangazi, tuna ndugu, lakini hawajawahi kujitoa kwamba mimi nakufa kwa ajili ya dhambi ya huyu ili yeye aishi. Lakini Yesu alijitoa ili asulubiwe sisi tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao wachawi, hao washirikina, hao waganga wa kienyeji hawakujitoa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, lakini yuko Yesu. Jina la Yesu tunapoliita tunatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Unatangaza vita, unakamata kweli kweli, maana pazia lilipasuka ili kwamba mimi nipate kuokolewa. Pazia la hekalu likagawanyika vipande vipande, ili kusudi ndoa yangu isimame pamoja. Pazia la hekalu likapasuka vipande vipande, ili ya kwamba mimi niwe hodari katika ulimwengu wa roho. Ndio unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari wake wa 3 mpaka kuendelea pale, maandiko yanasema hivi: Paulo alipokuwa ameukusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akirewarewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji. Japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakazania ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakisha kumwangalia sana na kuona ya kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wale wale waliokuwa wakimsema, wale wale wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanapotuma mapepo yao, wanapotuma nguvu za giza, wanatuma magonjwa, lakini tunakamata katika ulimwengu wa roho, kwa maana pazia la hekalu lilipasuka, tukapewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga waganga wa kienyeji, ya kukamata wachawi, wa kuwapiga upofu, kuwachanganya wachawi, kuwaangusha kabisa, kuwasambaratisha katika jina la Yesu. Pazia likapasuka, pazia la hekalu. Yesu Kristo Mnazareti akakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu anatoka kwenye uwepo wa Mungu anaanza kutenda dhambi. Yawezekana ni mtumishi wa Mungu, unaacha kuihubiri kweli, unaanza kutenda dhambi. Jiulize kwamba yani pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kuanzia juu mpaka chini, yaani tukapata utukufu kuanzia juu, ili tukanyage huku chini nguvu za giza, tuwakanyage wachawi, tuwapige, tuwaangushe mapepo yao, mapepo ya magonjwa tuyapige. Pazia lilipasuka, kumaanisha kwamba yeye ni mfalme wa ufalme, Alfa na Omega. Nani mwingine zaidi kama Yesu Kristo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Pazia likapasuka vipande vipande kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya yale unayoyapitia. Leo unaharibu hekalu la Mungu kwa kuwaendea waganga wa kienyeji, kwa kuwaendea mitume na manabii wa uongo, kuwaendea washirikina na waganga wa kienyeji, kuwaendea wale mamizimu ya mababu na mabibi, ndiyo tunawaendea, kumbe ni wachawi. Maandiko nayo nasema usimwache mwanamke mchawi wala mwanaume mchawi aishi, lazima apigwe katika ulimwengu wa roho. Leo ndio maana watu wamekuwa vipofu, wengine wamekuwa watembei kwa sababu ya ushirikina wao. Wanakutana na nguvu ya Mungu, wanapigwa upofu, wanaangushwa kwa sababu wanakwenda kinyume na Mungu. Aliyesulubiwa msalabani hajawahi kututegea sisi magonjwa, lakini anainuka ibilisi, Pazia, yani pazia la hekalu likakatika vipande vipande. Kifo cha Kristo hicho, lakini kupasuka kipande likachanika kuanzia juu mpaka chini. Maana yake sasa amekata roho, sisi tupate ushindi mbinguni, tupate uwezo ili tukanyage ufalme wa giza, kwa maana Yesu Kristo hakusulubiwa bure bure mpaka atuache kwenye shida. Hiyo roho ya umaskini, hiyo roho iliyopandwa kwenye ndoa yako, hiyo roho iliyo katika familia yako, hiyo madhabahu chafu, kumbuka ya kuwa yuko Yesu aliyesulubiwa msalabani, akateswa, akapigwa, akafa, siku ya tatu akafufuka, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hai. Mtu wa Mungu, muda mwingine unatembea kifua mbele, unasema mimi ni mtoto wa Mungu, mchawi kwangu ni sisimizi. Kanyaga nguvu zake za giza, kanyaga majoka yake. Akija katika ulimwengu wa roho, amejigeuza kuwa nyoka, amejigeuza kuwa tandu, amejigeuza kuwa simba, amejigeuza kuwa mjusi, amejigeuza kuwa sisimizi, amejigeuza kuwa mbu, amejigeuza kuwa kipepeo. Tuko pazia, yani hekalu, yani pazia la hekalu lilipasuka. Yesu alisulubiwa msalabani. Mchawi hawezi chochote, waganga hawezi chochote, magonjwa hayawezi chochote. Mwamini Yesu tu ya kuwa yuko pamoja na wewe, hata kama unaendesha gari, hata kama uko barabarani. Haya maneno si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Pazia lile halikuwa la kawaida, na damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko ile ya Habili. Waibrania sura ya 12 na mstari wake wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Damu ya Yesu inatutetea msalabani. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inaweza. Isemapo ndiyo, nyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye gari lako, barabarani unakopita, nyunyiza damu ya Yesu. Angusha falme wa giza, wapigwe wachawi sasa, waangushwe wachawi sasa, waangushwe mamlaka ya giza, waporomoshwe chini, waporomoshwe chini, wapigwe upofu, wapigwe upofu, wapigwe upofu, wachomwe moto, wachomwe moto, wachomwe moto, walioweka magonjwa, walioweka magonjwa, walioweka kisukari, walioweka mafarakano kwenye ndoa. Leo una mafarakano, una hofu, una mashaka, imani umeanguka, kila ukitaka usimame unaanguka. Wachawi walioiba imani yako, wachawi wanaojigeuza kuwa samaki, wachawi wanaojigeuza kuwa kuku, wapigwe moto, wapigwe moto, wapigwe moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, nyoka zao, paka zao, inge zao, kinyonga zao zipigwe moto. Piga moto, piga moto. Hekalu limepasuka limepasuka, limepasuka pazia katika hekalu la Bwana. Tuko tunashinda vita na zaidi ya kushinda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, usiogope.
Mchawi asikutishe. Yaani choma moto matunguli yake, hirizi zake, teketeza kabisa. Yaani kamata, vuta katika ulimwengu wa roho, msogeze, mpe moto, mpe moto, mpe moto, mpelekee moto mpaka shangae. Maana pazia la hekalu likapasuka vipande vipande kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya maisha yetu. Nani mwingine kama Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni nani mwingine kama Yesu? Hakuna. Nasema hakuna mwingine kama Yesu. Wanadamu tu ni wa kuangalia na kuacha, hawana mamlaka yoyote. Yaani aliyejitoa Yesu akateswa msalabani, akasema niko tayari kwa lolote. Leo wewe utakapotenda dhambi, utakapomwacha Yesu, unamrudisha msalabani. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuamini kabisa. Unapopitia, ona Paulo akalikamata lile joka la miungu. Maana yake aliamini ya kuwa Yesu amesulubiwa, mimi ninao uwezo. Akalizonga zonga. Na wewe zonga zonga nguvu za giza, zonga zonga nguvu za giza, zonga zonga kwenye uchumi, zonga zonga kwenye elimu, zonga zonga ofisini. Kamata hilo joka, lipige, likate kichwa, lichome, linyunyizie damu ya Yesu Kristo, likateketee, likawe majivu katika jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa neno hili Bwana tumekwenda kupokea. Asante Mfalme wa amani kwa kuwa watoto wako wamekwenda kufunguliwa. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini. Amen.